Inakwenda kwa mkuu wa wilaya. Makofi mengi sana. Na hati hii imeandikwa hati ya shukrani kwa Mheshimiwa Wilman Kakenjama Ndile, mkuu wetu wa wilaya ya Songea mjini. Unatunukiwa hati maalum ya shukrani kwa ushirikiano wako mkubwa mzuri katika utekelezaji wa ilani ya chama kwenye serikali wilaya ya Songea mjini, na kazi iendelee. Asante sana. Makofi mengi kwa mkuu wetu wa wilaya.
Kushiriki na nilimjulisha katibu mapema kabisa, lakini tunao ugeni hapa katika mji wetu. Chuo Kikuu Huria wanafanyia mahafali yao ya 33 katika mji wetu, na viongozi waandamizi wa serikali wengi waliopita. Tulitembelewa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo ndugu Silinde, David Silinde. Alileta habari njema kwamba kabla ya tarehe 30 mwezi huu serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia NFRA tutanunua mahindi kutoka kwa wakulima wetu. Mtakumbuka tulinunua mahindi, serikali ilinunua mahindi karibu tani 29,000 kwa bei nzuri tu, tofauti na miaka mingine huko nyuma, lakini kwa bahati mbaya pesa zikakauka. Lakini sasa serikali imeshajipanga upya na hizo pesa zinakuja, na mkoa wa Ruvuma tumepewa portion au kiwango kama cha tani 20,000 hivi ambazo tutaweza kuzigawa kwa manispaa, tutaweza kugawa kwa Madaba, Songea vijijini na halmashauri zingine, ili wananchi ambao bado wana mahindi waweze kuuza kwa bei ambayo ni nzuri kuliko bei ya soko ya sasa. Kwa sasa hivi bei sio nzuri kabisa ya mahindi, imeshuka kabisa, na watu wanahitaji kununua mbegu, wanahitaji kununua mbolea. Kwa hiyo hilo linavunja moyo kiasi fulani, lakini kwa sababu serikali imetuhakikishia, na sisi tutasimamia vizuri juu ya jambo hilo. Haliwezi kwenda kwa sirisiri au kwa wajanja wachache. Jambo la pili ambalo nipenda niwafahamishe, katika wilaya yetu wiki iliyopita, hapana, wiki hii tumepewa nafasi za ajira kwa vijana kuweza kujiunga na jeshi la zimamoto. Ukweli tumepewa nafasi chache sana, ni nafasi 10 tu, na utaratibu ni vijana wenye uwezo ambao wanapenda kazi hiyo wanaomba kupitia kwa kamanda wa zimamoto wa wilaya. Tangazo lipo, lakini kama hamjalipata nitahakikisha dasi analileta haraka, na baada tu ya Christmas kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya itachuja majina hayo ili hao vijana 10 waweze kupatikana. Nataka niwahakikishie kwamba katika zoezi hilo tutasimamia haki na vijana ambao wana haki na amini wana sifa, na kwa kweli hasa wazawa. Tuliwaahidi wakati wa JKT, mimi niliwaeleza, nafikiri kama sio kikao hiki basi kitakuwa ni kikao cha Songea vijijini, kwamba hatutaruhusu mtu kutoka Mbeya au mtu kutoka Mwanza aje aombee nafasi ya JKT hapa. Pamoja na kwamba nilikuwa na pressure kubwa sana, na mimi nadhani mliona majina pale Ngonyani, Mbilinyi, Ngonyani, Komba, hapakuwepo na kina Nashukuru sana. Jambo la pili, ndugu mwenyekiti, ambalo nilipenda niweke wazi hapa, kama alivyosema katibu, ni maelekezo ya serikali, na kwa kweli ni maelekezo ya chama. Hapana, ni maelekezo ya chama kwa serikali kwamba kila baada ya miezi 6 ni lazima tuendeshe kikao cha halmashauri kuu ya wilaya ambayo serikali itatoa taarifa juu ya utekelezaji wa ilani, na kikao hicho kinatakiwa kigharamiwe na serikali, na ofisi ya mkuu wa wilaya inawajibika kuandaa kikao hicho. Nitaka ni kuhakikishie ndugu mwenyekiti kwamba tutafanya hivyo kabla ya mwisho wa mwaka huu haujaisha. Nimeshawaelekeza wakurugenzi wajipange. Hali si nzuri sana ya mapato na makusanyo yameshuka sana, kwa hiyo na wenyewe lazima wajibanebane, lakini kwa vyovyote wavyo nikuhakikishie ndugu mwenyekiti.